Habari, karibu katika mwendelezo wa masomo yetu ya YouTube, na leo tunaendelea kujifunza ni kwa namna gani ambapo unaweza ukafanya kuipromote channel yako ili uweze kupata viewers wengi, uweze kupata subscribers. Ni kwa namna gani unaweza ukapromote. Kuna namna mbili, moja unaweza ukaspendi hela, lakini nyingine ni ya free. Hii ya kuspendi pesa nitakushauri uangalie tutorial ni kwa namna gani unaweza ukalipia YouTube yako ili uweze kuonekana sana. Lakini pia unaweza kuna options tofauti tofauti, unaweza ukataka uonekane pale kwenye YouTube, mtu akifungua tu anakuta video yako kama video iko juu, lakini pia kuna ile ambayo unalipia afu unaonekana ndani ya video ya watu wengine. Video yako nayo itaonekana na channel yako, so watu wakipenda watasubscribe. Hapo unatumia hela kuanzia $5 kuendelea. Naamini watu wengi watakuwa wanatamani sana hii ya free, kwamba tuna promote vipi channel zetu free bila kutumia pesa aina yoyote, kwa sababu unaweza ukakuta mtu mwingine hajawahi hata kutoa senti 5 huko kwenye YouTube. Sasa akijifikiria kweli nianze kuinvest hela yangu kwenye kupromote channel wakati sijui lini nitakuja kutoa hela, inakuwa inakata. So tuangalie ni kwa namna gani basi unaweza ukapromote channel yako pasina kutumia gharama aina yoyote. First of all, kwenye masomo yangu yaliyopita nimetangulia kusema kwamba fanya content za aina moja kwenye channel yako. Hii itakusaidia kuwa engaged na watu, yani roboti la YouTube litakuwa lina kurecommend kwa watu ambao wanapenda content za design yako, na wewe utakuwa una pop kwenye screen za simu zao. Hiyo ni moja kati ya kujipromote. Lakini njia ya pili ni kwa kujipa community wewe mwenyewe. Ukisha posti video yako, labda leo umeposti, kesho kesho kutwa ikaanza kushuka engagement, ikawa haiongezi viewers sana kama ulivyopost, basi ishare video yako kwenye ukurasa wako huo wa YouTube. Share video. Kuna namna pale ya kushare. Ukienda kwenye option, kwenye vile vidoti vitatu vya pembeni vya video, itakuja option ya kushare. So ukishare video yako itaenda kukaa kwenye community, sehemu ambayo inaitwa community. Community ni inakurahisishia wewe kuweza kuifufua video yako kule ambako ilikuwa imeanza kulala. Itanyanyuka na itakuwa ni kati ya video ambazo ni kama mpya. So watu watakuwa wana click na itaonekana kwa urahisi. Hiyo ni njia ya pili ya kujipromote wewe mwenyewe. Njia ya tatu ni kwa kufanya end screen. Tunafanya vipi end screen? Ukienda pale kwenye edit video, unaenda kwenye video, kisha unaenda kwenye edit video. Ukishaenda pale, lazima kwanza utumie kompyuta. Kama unatumia simu basi unatakiwa uingie kwenye browser. Ingia kwenye edit video, upande wako wa kulia utaona kuna sehemu ameandika end screen. Ukienda pale kwenye end screen, utakutana, ukiclick utakutana na vibox box. Vile vibox viko empty, utatakiwa uweke video ambazo unataka kuzipromote. Na make sure kwamba hii video ambayo unaiwekea end screen hakikisha inatembea, hakikisha ni video ambayo at least ina viewers. Kwa wale viewers ambao wanaendelea kuangalia ile video, wakifika mwisho wa video utaona zile video nyingine ambazo unazipromote zina pop kwenye ile video. So kama ataipenda ata click. Na hapa ndo umuhimu wa kufanya cover nzuri unapokuja. So mtu akiona cover kali, title kali, ana click. Au kama labda tuseme labda wewe unafanya simulizi episode 1, episode 2, episode 3 na kuendelea. Ukiweka episode 1, basi episode 2 make sure umeweka kwenye end screen. Kama hujui na hujaelewa ni namna gani utaweka end screen, ingia YouTube, andika how to do end screen on YouTube. Zitakuja tutorial pale namna gani unaweza ukaweka end screen. Lakini nyingine, ukiachana na end screen pamoja na kujipa community, zipo njia nyingine nyingi sana. Pale pale kwenye end screen kuna kitu kinaitwa card. Juu yake ukiangalia pale kwenye end screen kwa juu yake kuna kitu kinaitwa card. Ukiweka cards kwenye video yako, Card ni vile kuna video unaviweka kwa juu hivi kwenye video yako. Ingia YouTube, andika how to put cards in my video on YouTube. Watakuelekeza vizuri, so weka zile cards. Cards ni waga vinatokea pale ukiwa unaangalia video, nafikiri watu ushawahi kuona hii. Kuna ka maandishi kanatokea pale juu. Pengine kanahusiana na hiyo video ama kahusiani, lakini kila ukikiklik unapelekwa moja kwa moja kwenye video. Kwa hiyo cha msingi, make sure unaweka end screen, unaweka card, halafu usiache kuweka cover nzuri ili watu wawe attracted. Njia nyingine, video zako nyingine zenye zinaendana na hiyo ambayo umeiweka, waambie watazamaji. Kama unataka kuona video inayohusu kitu hiki na hiki na hiki, basi angalia kwenye description kuna link. Kisha panga vizuri link yako kwenye description. Iandikie na maelezo kwamba hii ni link ya kitu fulani na fulani na fulani. Labda tuseme wewe ni mchambuzi wa masuala ya mpira, na leo umeposti kuhusiana na uchambuzi wa mechi ya Yanga ambayo imechezwa. Make sure kwamba unaandika, labda umeweka goli sijui la Morrison sijui ndo akina nani au mnawajua wenyewe wana mpira, unaandika kuna video yake uliiweka na unataka kuipromote. Chukua link ya ile video, weka kwenye description, andika Morrison alivyofunga goli lake, linki hii hapa. Na inaruhusiwa kuweka linki nyingi, so utatafuta video nyingi nyingi za kuzipromote ziweke pale kwenye description. Hii itakurahisishia sana. Lakini pia YouTube imekuwa ni moja kati ya platform ambazo zinatumiwa kwenye kupromote biashara. Labda unauza nguo, una page yako ya Instagram, description ni sehemu nzuri sana ya kuweza kupromote biashara yako. Ukishamaliza kuandika kina Morrison, chini weka kwamba wale wapenzi wa kununua jezi, jezi za Yanga, jezi sijui za nini nini, link hii hapa unaweka pale, watu wanafuata Instagram. Make sure tu content zako zinafanana na business ambayo umeiweka hapo, kwa sababu haiwezekani umeweka masuala ya mapishi alafu unakuja kuuza mapanga. Hii kidogo itakuwa viko tofauti na itakuwa umepuyanga kiukweli. Unauza majembe sijui manini, majembe nenda kaweke kwenye content ambazo zinahusiana na mambo hayo, itakuwa ni rahisi kupata wateja. So hapa unaweza ukajiongezea kipato mwenyewe kwa kuweka bidhaa ambazo zinaendana na content yako. Ama maybe ukasuggest kwamba okay, leo tunazungumzia ususi wa nywele, ukafundisha, ukaweka pale chini Instagram yako ama mawasiliano yako, watu wakakutafuta baada ya kuona kwamba unasuka vizuri. Ama ukarecommend kwamba jamani, ili uweze kupata nywele nzuri kama hii, nenda labda Mwenge sehemu fulani, link yao hiyo hapo ama WhatsApp yao hiyo hapo. So hii ni kitu kizuri sana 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 katika kujipromote wewe mwenyewe mpaka kupromote channel yako ya YouTube. Nafikiri tutakuwa tunaenda sawa? Njia nyingine ambayo ni nzuri kweli kweli ni kuomba community kwa watu ambao unafahamiana nao, labda anafanya content kama zako, labda wewe unafanya filamu na mtu mwingine anafanya filamu, muombe akusaidie kushare kwenye ukurasa wake. Pengine ukurasa wake labda tuseme unaenda unatazamwa zaidi kuliko wako. Make sure unamuomba akushare kwenye ukurasa wake wa YouTube. Wengine wengi siku hizi wamekuwa na roho ngumu kweli, yani mpaka umpe hela. So lipia tu, mpe hela akushare pale, ukae kwenye community yake, lazima hiyo video itaenda, kwa sababu watu wake ambao wamezoea kutembelea ukurasa wake watakuwa wanaiona na video yako na wataclick, wataangalia, watasubscribe, wataanza kufuatilia. Hiyo ni njia nyingine ya kupromote video yako ama video zako ama YouTube yako ili iweze kuwa kubwa. Lakini njia nyingine ni kufanya promotions kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok, Facebook na sehemu nyinginezo. Kama hauna peji kubwa ya Instagram, TikTok na Facebook, basi nenda katafuta kina Juma Lokole, kina nani wenye page kubwa wakupromotie channel yako. Unamlipa, labda tuseme channel yako unafanya content za mapishi? Unatengeneza ka video kama mapishi, unampa Juma na caption nzuri ndefu na ina maelekezo ya kutosha kwamba jamani, tunafundisha jinsi ya kupika kupitia YouTube channel yetu na nini na nini na nini, unaweka na maelekezo namna ya kuipata channel yako na kila kitu. Mlipe Juma akupostie kwenye ukurasa wake. Easy.
Lazima utapata wafuatiliaji ambao wanapenda hayo mambo. Kingine watu waga nadhani labda mtu anauliza nifanye content gani zinazoangaliwa sana. Hakuna content ambayo haiangaliwi sana. Haipo. Hata ukiweka tu kamera hapo ukitega kuku anatembea tembea tu watu wanaangalia. Trust me. Kuna content kule tunaoneshwaga tu ng'ombe wanatembea na watu tunaangalia. Alafu kusema na nifanye content gani? Content zipo nyingi. Yo, nitafanya video ya aina za content alafu wewe utachagua ufanye content gani. Kuna mtu anafanya content amechukua maplastic fulani hivi yanayopasuka pasuka yale, anaweka kwenye kikombe, anakuwa anayadabagua na kidole pap, likipasuka vile basi mtu anaangalia mpaka mwisho. Kuna hao wenzetu wanatumbua chunusi, content yake ni kutumbua chunusi tu, lakini bado watu tunaangalia. Kuna mwingine content yake labda tuseme anacheza na wanyama, bado tunaangalia. Kwa hiyo hakuna content ambayo haiangaliwi isipokuwa tengeneza fan base, tengeneza engagement na watu ambao wanapenda content za aina hiyo. Hii itakusaidia sana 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 kuona kwamba okay, kumbe YouTube bwana content zote zinaenda. Na YouTube haihitaji serious sana kwamba natakiwa studio, labda mimi nafanya habari niwe mbonge wa studio kwanza na nini. No. Make sure kwanza channel yako ishasimama, inakuingizia tayari hela, ndio uangalie namna gani ya kujibrand. Brand ni kitu ambacho kinakuja after, lakini make sure kwanza unaingiza hela, usije ukaja kulia baadaye. Na ndio maana nikasema unaweza kutumia simu tu ku make money through YouTube. Una kamera, hauna kompyuta, hauna chochote, lakini simu tu peke yake inaweza kukusababishia wewe uingize mamilioni ya pesa kupitia YouTube. Wabongo wengi wakisikiaga fursa za online wanachukuliaga poa na hawaamini, sijui hata sielewi. Maana mimi mwenyewe nilikuwa mmoja kati ya watu ambao siamini kabisa katika kuingiza hela kupitia mtandao. Lakini YouTube ni sehemu ama platform ambayo imekuwa ikiaminika kwa sababu watu wengi siku hizi wamekuwa ni ma content creator, wanafanya content za YouTube na tumeshaona kwamba wana draw pesa na kila kitu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kidogo kwa watu wengine kuiamini amini kuliko hizi platforms nyingine za online money. YouTube imekuwa inaaminika. Mimi niko hapa nazungumza haya kwa experience jamani, siongei tu from nowhere. Ningekuwa sijawahi kudraw hela wala nisingejisumbua kabisa kuongea, lakini nimewahi kutoa hela kupitia YouTube na naiamini, najua ishawahi kuwapa watu wengi hela ambao mimi nawafahamu. So usio na wasiwasi. YouTube inahitaji investment sometimes. Hata kama una simu, lakini kuna content nyingine zinahitaji pesa. Lazima utoke, utumie nauli, uende huko nje, ukazunguke huku na huku, upate watu na nini, utafanya kazi na watu ili upate content. Kama umeamua kufanya za wanyama, sawa. Sometimes inahitaji hela, utainvest. Kuna wale wafanya filamu, mtaingia location, mtagharamia. Kuna nyie wafanya interview labda za wasanii, kumwomba msanii interview wengine wanaringa, utagharamia, lakini hela yako itarudi tu kwa YouTube. Make sure unajifunza kila siku. Yaani kila siku kwako iwe ni siku ambayo hupotezi bila kujifunza, kama kweli umeamua kuwa content creator ambaye una malengo ya kuja kuingiza hela through YouTube. Make sure unajifunza kila siku, ingia kwenye ma Google, ingia ma YouTube, angalia. Yaani wewe ukiona kitu kimekushinda labda mbona channel yangu haiendi? Angalia how to grow my YouTube channel. Kama hivi sisi wengine tunaweka za Kiswahili, andika jinsi ya kukuza YouTube yangu channel. Yatakuja maelekezo mengi na ukiyafuata, kwa nini usifanikiwe? Utafanikiwa. Kikubwa tuache kujifananisha tu. Usiangalie Millard Ayo amefika pale, ana miaka mingi Millard. Yuko muda mrefu kwenye game, more than 10 years. Na leo yuko pale. Sasa wewe una wiki moja tu unataka ufanane na kina Sam Misago. Bro, lazima ukate tamaa na uache. Lakini kama utajua we ni wewe na unahitaji tu kujifunza kutoka kwa watu wengine na kufanyia kazi vile ambavyo unajifunza kutoka kwao, basi huwezi ku-expect vikubwa wakati ndio unaanza.
Ukiexpect sana, hii itakuja itakukata na utakata tamaa, utaacha YouTube. Wengi wameanza na kuacha kwa sababu ya anaona haviendi, yeye anataka viende haraka haraka, na YouTube haitaki heka heka. Relax, fanya kazi, vingine vitakuja vyenyewe. Narudia tena, usishare linki, haisaidii. Kwanza watu unaoshare nao linki ni watu wanaokujua na unaambiwa nabii akubaliki kwao, hawa click. Tushashare sana linki kwenye ma Facebook, wapi wapi wapi. Ubaya wake tu ni kwamba sawa, labda umeshare kwenye group lako kubwa, watu wataangalia vrrrr, yani wanatoka juu vrrrr, chini, kwa sababu kama umeshare saa 7 basi saa 8 na saa 9 na saa 10 wataangalia. Kuanzia saa 11 wanashuka, saa 12 wanashuka, mpaka kufika saa 1 hamna tena watu wanaangalia. Lakini watu wakiangalia from engagement wataangalia muda mrefu, yani mwezi mzima unakuta wako kwenye peak. Lakini hawa kwa force hao, sawa, inasaidia, lakini sio njia nzuri sana, sio njia ya kudumu yani. Inakupa tu ka viewers wachache basi. Share, hatukatazi sana kushare, lakini sio njia nzuri sana kwa beginner. Beginner wewe pambana upate engagement, upate fan base yako, upate nini? Ufalme wako hivi, yani kijiji chako kiwe kinakusupport, kinakufuatilia. Pata engagement na watu, sio unawaforce watu ambao hata hawataki kusubscribe, wewe unawashare linki kila siku. Kwa hiyo namna ya kupromote YouTube channel yako, make sure unafuata hivyo vitu ambavyo nimekwambia. Mimi sina la ziada, tuende katika next video ambayo hapa nakuja kuzungumzia kitu kingine. Nazungumzia nini jamani? Next video nitakuja kuzungumzia kuhusiana na sheria za YouTube, ni kwa namna gani utaepuka makosa madogo madogo ambayo yanaweza kukupelekea wewe kufutiwa channel yako au kuondolewa kwenye mfumo wa malipo wa AdSense, na nitakuelezea utofauti kati ya YouTube channel pamoja na AdSense. Hawa ni makampuni mawili yenye partnership, japokuwa wote wako under Google, lakini ni makampuni mawili ambayo hayahusiani. So siku ukicommunicate na YouTube kuhusiana na swala la AdSense, usifikiri umecommunicate na AdSense wenyewe. Hapa umemuuliza tu mtu wa YouTube. So ni vyema ukapata mawasiliano ya watu wa AdSense, maana kuna mawasiliano ya moja kwa moja. Labda una tatizo kwenye YouTube yako na umeshafikisha monetization, kuna sehemu ambayo unaweza kuchati na mhudumu kwa wateja akakusaidia tatizo lako personal. So haya ni makampuni mawili, nitakuja kukuelekeza namna yanavyofanya kazi na sheria zao kwa ujumla. Kwa leo tuishie hapa na mimi sina la ziada. Kikubwa endelea kuhakikisha una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment, ili kila ninapoweka video basi wewe ni wa kwanza kabisa kuweza kujipatia notification na kutazama video zetu. Bye bye.